Nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zimetakiwa kupiga marufuku uingizwaji wa silaha nchini Burundi, ambapo Tanzania ni kati ya nchi wanachama zinazonyooshewa kidole kwa upitishwaji wa silaha hizo. Hayo yamesemwa jijini Arusha na baadhi ya taasisi zinazowakilisha maoni yao kwenye kamati ya Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki juu ya namna ya kutatua mgogoro wa Burundi na kupunguza mauaji na vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu vinavyofanywa na jeshi la nchi hiyo kwa wananchi. Mwanahabari wetu Idi Uwesu ametuandalia taarifa zaidi.
Ni siku ya pili ya zoezi la kupokea maombi maalum ya kutaka hatua za kusaidia kumaliza mgogoro nchini Burundi zichukuliwe na Bunge la Afrika Mashariki. Hii leo kamati inayoshughulikia masuala ya ndani ya jumuiya na utatuzi wa migogoro ya bunge hili imepokea maombi kutoka kwa taasisi za haki za binadamu nchini Burundi, ambapo katika taarifa yao wamebainisha hali ya mambo nchini humo. Taarifa hiyo imeeleza kuwa mauaji ya kikatili ya raia na wanasiasa, ubakaji, kuteswa na vitendo vinavyokwenda kinyume na haki za binadamu vimeendelea kushamiri nchini humo, wakati jitihada za kutatua mzozo huo zikionekana kusuasua, huku shehena za silaha kupitia katika bandari za baadhi ya nchi wanachama zikiendelea kupitishwa kwenda Burundi, hatua inayopelekea mashirika haya kuitaka Jumuiya ya Afrika Mashariki kuzuia uingizwaji huo.
There might be some shipment crossing the port of the
Inawezekana kuna silaha zinapitia bandari ya Dar es Salaam. Tunachotaka ni jumuiya kuchunguza hilo. Hatumtuhumu mtu yoyote, lakini tunatoa wito kwa mamlaka za jumuiya kuchunguza uingizwaji wa silaha hizo.
Accusing anybody, but we are making just a call in order for the authorities to check.
We are here to request the East African Legislative Assembly.
Tuko hapa kutaka bunge hili litusaidie kuzungumza kwa niaba yetu ili kusaidia mazungumzo ya amani kufanyika kwa haraka na kusaidia ulinzi nchini ili watu waone kweli jumuiya inawajali na kuwalinda.
The people can feel cared for and protected.
Aidha, taarifa hiyo imeonya uwepo wa vikundi vya ulinzi vinavyomilikiwa na vyama vya siasa, hususan kile cha Imbonerakure kilicho chini ya chama tawala nchini Burundi cha CNDD-FDD, ambacho kimetuhumiwa kuhusika na baadhi ya matukio ya mauaji ya wanasiasa na kwamba inaweza kupelekea uundwaji wa vikundi vya waasi na kusababisha vita nchini humo. Mwenyekiti wa kamati hii Abdullah Mwinyi anasema wataendelea kukusanya ushahidi wa kile kilicholetwa mbele yao ili kuandaa ripoti tayari kuiwasilisha bungeni.
Haya yote ni ulalamikaji na ni tuhuma. Tunataka tuchambue, tunaangalia ushahidi, alafu baada ya kuwasikia wote tutaandika ripoti yetu ambayo tutaweka bayana yote yaliyozungumzwa hapa.
Kutoka hapa jijini Arusha, Idi Uwesu, Azam News.